Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo basi tunaendelea, ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambapo tulikuwa naye mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mkoa wa Arusha, nasema Arusha, wilaya ya Arusha mjini, Bwana Godbless Lema, ambaye alizungumza mambo mengi sana kuanzia kukaa nje kwa miaka miwili hadi jinsi gani maandamano, matatizo yanayoikumba Arusha na yeye kutokuwepo katika uongozi unavyochangia kurudisha nyuma maendeleo ya nchi. Tulimsikia anavyojitahidi kupata maendeleo, kutafuta maendeleo kwa nguvu kwa ajili ya jamii yake kwa ujumla. Lakini ana mengi ya kutuambia. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee muda. Tunaendelea kipindi hiki ni Mimi na Tanzania, na leo hii basi tena tuko katika eneo hili la St. Gaspar Hotel mkoani Dodoma, wakati shughuli za bunge zikiendelea. Tumefanikiwa kuwa naye tena kwa mara ya pili kwa siku ya leo. Ongozana nami na tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa Godbless Lema. Tuendelee moja kwa moja katika kipindi chetu hiki cha Mimi na Tanzania, ambapo ulizungumzia wiki iliyopita, ulizungumzia suala zima la maandamano ukisema kwamba unatafuta haki, lakini inasemekana kwamba maandamano unayofanya hasa katika jimbo lako ni maandamano ya fujo, ni maandamano ambayo yanakuwa yanakosa kibali. Wananchi wanadhani kwamba unaamka tu unataka kufanya maandamano. Ni kweli haya masuala yanayosemwa unayazungumziaje wewe kama kiongozi?
Kwanza, uwezo wa kuitisha watu kwenye maandamano wakaja sio uwezo mdogo.
Nani anayafanya?
Na wananchi wakitaka kujua ni jambo gumu kwamba wananchi hawaandamani kwa sababu wanataka kupunguza sukari mwilini, wajaribu wao kuitisha maandamano.
Ni wewe mwenyewe.
Yaani siku moja mimi nikiitisha maandamano ya kutafuta haki, wenyewe waitishe maandamano ya kupinga hiyo haki, waone kama hawajatoka na familia zao. Maandamano yoyote unaoona watu wanatoka wanasupport, wameelewa kile kitu ambacho wanakipinga. Arusha mjini yamefanyika maandamano ya kupinga uchaguzi wa meya wa Arusha mjini. Tulidhulumiwa meya. Mimi nilipigwa kama mbunge kwenye kikao halali. OCD akanitoa kwenye kikao, nikapigwa mpaka nikazimia, nikalazwa hospitali. Ni wananchi tukapeleka barua kuomba kuandamana, tukaruhusiwa maandamano, na watu wanadanganywa sana. Tukaruhusiwa maandamano, tukaandamana. Siku moja kabla tunaambiwa IGP ameongea kwenye ITV anazuia maandamano. Watu wakapigwa, watu wakauawa. Narudia tena, hatujawahi kuandamana kutaka watu wavute bangi. Hatujawahi kuandamana kutaka konyagi na viroba vipunguzwe bei. Kila mara ukiona Chadema wako barabarani na viongozi wake, kuna kitu anachokidai. Na maandamano ni haki ya kisheria na kikatiba ya binadamu anaishi katika taifa hilo. Kwa hiyo kwamba maandamano haya ni ya fujo. Mimi juzi nimetoka kwenye kesi Dar es Salaam. Nimepokewa, sikuwahi kuimagine katika maisha yangu, na niseme imeniongezea deni. Nimepokewa watu waliokuwa wanakuja kia siku hiyo waliachwa na magari, waliachwa na ndege. Na watu waliokuwa wameshuka na ndege kuja huku, barabara ilijaa toka Kia saa 4, maeneo ya Kia saa 4, nimefika Arusha mjini kwenye mkutano saa 10 jioni. Gari kwa wewe unafahamu Arusha ni nyingi, pikipiki, watu wananipenda.
Lakini uliitisha maandamano.
Sikuitisha maandamano, ni watu waliambiwa mbunge wao wanarudi.
Amerudi.
Lakini hakuna mtu aliyepoteza sindano rungu, hakuna mtu aliyepoteza simu, hakuna mtu aliyeangusa shilingi 10,000. Polisi hawakuwepo, hakuna tukio limeripotiwa mtu kaumia. Ujiulize kwa nini polisi wanapokuja kuzuia maandamano ndipo inapotokea ukorofi. Na maandamano ni njia ya kuexpress feeling, ni njia ya kuexpress, ya kutamka kwa hadhara kwamba jamani, kuna jambo hili tumefanyiwa sio jema. Wacha watu waandamane, linda usalama wa watu kadha wa kadha wa kadha, usizuie maandamano. Kwa mimi niseme tu ni kwamba Arusha mjini hakujawahi kufanyika maandamano ya fujo. Yamefanyika maandamano ya kudai haki, lakini tumekuwa tukifanyiwa fujo. Na maandamano hayatakoma as long as haki itaendelea kupokonywa, maandamano hayatakoma. Yani kama ambavyo wanawake na wanaume watazaliwa, ndivyo ambavyo ndoa hazitakoma, watoto hawatakoma kuzaliwa.
Kama ambavyo kuna kiangazi na masika, ndivyo ambavyo nyakati za kuvuna na kupanda hazitakoma. Kwa maandamano ni utamaduni ambao serikali lazima uzoe. Na sio Tanzania, Greece wanaandamana, Uingereza wanaandamana, Marekani wanaandamana, Indonesia wanaandamana. Ni namna ya kuexpress feeling kwamba jamani tumeonewa, ni namna ya kupaza sauti, na namna hii haihitaji kibali. Maandamano yanahitaji taarifa, polisi watoe protection, wajue maana ya maandamano. Lakini kuna saa unanyimwa kibali, unataka kuandamana kupinga jambo fulani, labda kupinga kitu ambacho ni sera ya serikali, watakataa, watasema maandamano hayaruhusiwi. Lakini wacha watu express feeling, na kazi ya wananchi ni express feeling kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba mimi support kubwa nilionayo Arusha mjini ni people's power, ni nguvu ya umma, na itakaitoke nyuma yangu na mimi nitakaa mbele yao, kwa sababu hii ndio inanisaidia mimi sasa kwenda nikiona wananchi wanaona, naambia twendeni, twendeni, kwa sababu mimi kwa mfano nafanya kazi na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Fanya kazi na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi. Wana protect interest za Chama cha Mapinduzi katika mkoa husika, katika wilaya husika. Na hao mmoja ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wilaya, mmoja ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa. Mimi ni mbunge kutoka chama cha upinzani. Mimi ninamwambia mkuu wa mkoa kwa mfano, mkurugenzi kafanya jambo hili. Mkurugenzi ameteuliwa na wao CCM. Sasa kama waelewi, wanaenda kwenye vikao vya kisiasa kujadili. Wanaona ile swala tukilichukua kwa namna wanavyotaka mbunge Lema ndivyo itakavyo inaweza kumpa umaarufu. Kwa hiyo watu badala ya kuangalia vitu vya msingi, wanaangalia political mileage ya yule mtu aleta kitu. Labda nikutolee mfano mdogo sana. Juzi mimi nimekwenda Arusha kuhudhuria kikao cha baraza. Nikaongea na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Nikamwambia hichi kikao kimeitishwa kinyume cha kanuni. Akasema kweli Mheshimiwa Lema, tukubaliane na ujinga, nazuia hicho kikao. Akazuia kikao. Nikamwambia mheshimiwa, tutaendelea kushirikiana kama nini. Usiku saa 3 mkurugenzi wa halmashauri wa jiji anapigia simu madiwani wetu, anawaambia tumezuia kikao. Kikao hakitafanyika kama mheshimiwa mbunge alivyo raise concern, na tumeona ni ukweli. Usiku katupigia simu, tumeahirisha kikao. Siku ambao kikao kilikuwa kifanyike kimeahirishwa sasa. Madiwani wa CCM wakaenda, wakapitisha budget, madiwani wa Chadema wapo, mbunge wa Chadema hayupo. Namuuliza mkuu wa mkoa kwa simu, mheshimiwa, tumekubaliana kwamba hiki tumeahirishwa mpaka Jumanne. Mbona tunasikia mkurugenzi huko Dar es Salaam amekwenda kupresent budget, mmefanyaje? Anaambia yani siwezi kusema hapa. Lakini vitu kama hivyo, nao ni watu wanaotaka ushirikiano. Ni hao watu wanasema tushirikiane Mheshimiwa Lema, tufanye kazi pamoja, haina shida. Kama mimi ameweza kunicheat mimi mbunge. Ananiambia amezuia. Mkurugenzi ananiambia amezuia. Madiwani wote wanapigiwa simu na mimi mbunge napigiwa simu. Naambiwa ile budget hatutaipitisha kwa concern ya mbunge, iko seriously, kuna makosa yamefanyika kiutendaji mpaka Jumanne. Wanaipitisha Jumamosi, madiwani wetu hayupo, mbunge hayupo. Namuuliza mkuu wa mkoa mpaka saa 12 jioni, ananiambia tumezuia Mheshimiwa Lema. Hata kama wamejifanya kupitisha humo ndani ya utumishi ni bla bla. Ni bla bla tu, usijali. Jana juzi naambiwa mkurugenzi amekwenda kupresent budget. Namuuliza mwanasheria wa manispaa, ananiambia budget imepitishwa. Sasa niambia mimi ni mbunge, napokea this kind of insubordination na nawakilisha wananchi. Madiwani wangu wanawakilisha wananchi. Wamepigiwa simu na mkurugenzi kwamba budget hakutakuwepo na kikao cha budget. CCM wanaitwa kwa simu, wanapitisha budget. Imagine unafanya nini?
Kwa hilo wewe una kama kiongozi, kama mbunge, nguvu yako iko wapi? Una uwezo wa kukataa na kuhakikisha?
Kwa sababu wamekosea sheria. Taratibu za vikao kama vile unaviitisha siku 7 kabla. Kwa vile wamekosea sheria unafanyaje? Unawaambia jamani, hatuwezi hata kama tuko nje, hata kama tuko nje ya time. Lakini hii budget sio surprise. Yaani budget sio kitu kama mvua, eti wakati wa kiangazi, afu mara umeona mvua. Sio surprise. Budget ni issue inajulikana kabisa kwamba ni utaratibu. Ni sasa Krismasi, Krismasi sio surprise. Wakristo wote wanajua kuna Christmas. Birthday yako wewe, yaani wewe kwa binadamu kuzaliwa ni surprise, lakini ukishakuwa binadamu wewe kuishi sio surprise. You see? Lakini vitu kama hivyo, vitu unafanyaje? Unaitisha mkutano wa hadhara, unaongea na wananchi, huu ni waliofanya. Unawaambia wananchi 1, 2, 3, 4, 5. Kukataa jambo kama hilo, mnaweza mkaamua kupaza sauti. Wakati mnaamua kupaza sauti, watasema fujo. Sasa nikuulize, nani chanzo cha fujo? Nani chanzo cha fujo? Sasa hivi vitu na kwa bahati mbaya sana vyombo vya habari ama TV vinavyochukua vinachukua kipande kidogo sana ambacho kinashindwa kufafanua itusi mbele ya jamii.
Na kuna TV nyingine ama vyombo vingine vya habari vina upande, vina policy ya upande fulani, vinapotosha. Na nami niombe waandishi wa habari, mkipotosha kanuni na sheria kupuuzwa, ampotoshi kuimaliza Chadema ama mbunge Lema, mnapotosha kutengeneza future mbaya ya taifa letu.
Mheshimiwa, tuzungumzie hapa kwa Arusha kuhusu swala zima la ardhi. Ardhi mkoani Arusha imekuwa ni ndoto za linacha. Asubuhi, mchana, jioni, wananchi wako wengi wanalalamika, na Arusha kama sio mkoa wa kwanza basi ni wa pili kwa matatizo ya ardhi. Wewe kama mbunge wa Arusha mjini unalizungumziaje tatizo hili?
Arusha ni kweli kabisa, Arusha kuna shida sana ya ardhi. Na factors ziko nyingi, lakini naweza nikasema kwamba Arusha ndo mji pekee yake nafikiri Tanzania unaweza ukawa una ardhi yake na thamani kuliko hata Dar es Salaam. Mimi naweza nikasema hivyo. Lakini Arusha imekuwa ni mji dada wa Nairobi. Arusha ni kama makao makuu ya North Zone, kama ambavyo ilivyo Mwanza ni makao makuu ya Lake Zone na Dar es Salaam the other side of the country. Na Arusha kuna shida kweli ya ardhi, lakini matatizo makubwa ya ardhi ya Arusha yalisababishwa na ukora na mipangilio mibaya. Na unajua Arusha ilikuwa imezungukwa na wenyeji wazawa, wale ambao walikuwa na mashamba, kama ambavyo Kilimanjaro ukipanda Machame kidogo Kibosho unakuta ni wazee ndio walikuwa wamemiliki zile ardhi kimila. Kwa Arusha kuna mazao ya ardhi, lakini hata ardhi iliyokuwa imetolewa kwa ajili ya matumizi ya watu hawakuuziwa watu pase. Kwa mfano mimi najua mtu mmoja alikuwa na viwanja zaidi ya 70 katika eneo la Njiro. Lakini vile vile kuna mtu mwingine anamjua ambaye amenunua karibu opening space zote katika jiji la Arusha mjini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba matatizo ya ardhi yaliyoko Arusha mjini na yaliyoko Arumeru yanasababishwa na poor planning ya government. Na hii tatizo ni very serious. Watu watauana sana baadaye.
Wewe kama mbunge, kama kiongozi sasa, tulizungumzie una mikakati gani ya kuhakikisha tatizo kama hili haliendelei?
Wakati nimechaguliwa tu bunge nilikuwa nimeshaanza kuaddress ya matatizo na kuaddress ya matatizo. Kwanza nilisema opening space zote zirudishwe ili kujenga utaratibu wa kuheshimu haki. Lakini baadaye labda pengine ilikuwa ni reason ya mimi kuvuliwa bunge, labda watu walienda waka influence, I don't know. La nilisema opening space zote zirudishwe. Mimi kwenye swala la mtu kuonewa ama kudhulumiwa, swala la ardhi kwa kweli I'm not going to compromise. Siwezi, sitakaa kujaribu kulifumbia macho. Kwa sasa nimerudi jimboni, na hivi karibuni madiwani, iliundwa timu ndogo ya madiwani ya kufanya research ya property zote za halmashauri pamoja na ardhi, na waliletea taarifa ofisini kwangu, na kuanzia hapo sasa niseme tu kwamba nitaanza kuact kushirikiana na viongozi wenzangu, lakini kama wataelewa basi ni people's power.
Ujumbe kwa vijana wanaotaka kugombea nafasi za uongozi wa aina yoyote ile, tuongelee udiwani, ubunge, lakini wanauoga kutokana na mambo fulani fulani ambayo labda wanayaona yanatokea kwa baadhi ya watu ambao wamejitoa mhanga. Nini maoni yako, nini ujumbe wako kwa vijana wanaotaka kuwa kama wewe au kugombania uongozi wa aina yoyote Tanzania?
Kwanza niseme tu ni kwamba sio vijana tu, mtu yoyote kugombania nafasi ya ubunge isiwe kuseek opportunity, isiwe kutafuta privilege. Kugombania nafasi ya ubunge, lengo la kwanza leo ni kutafuta platform kwa ajili ya utumishi wa umma, kwamba iwe hiyo ndio iwe driven purpose, yani hiyo ndiyo kiwe kichocheo kikubwa cha hiyo dhamira, lakini afu haya mambo mengine yao ni additional. Lakini kuna changamoto kubwa ya wabunge, vijana wabunge, sio tu vijana, hata wazee wabunge ambao hawana kipato. Changamoto kubwa sana ni kipato. Wako vijana wengi sana wako shuleni, wako mashuleni, wako mitaani, wafanya biashara, mamodo kama nyie, wana vision nzuri, wana uelewa mzuri, wana upendo na nchi, wanapenda utu, lakini wanapoanza kufikiria na kukaa chini na kuanza kufanya cost analysis ya nina kiwango gani napaswa kuwa nacho kwa ajili ya kugombania nafasi ya ubunge, wanakuwa discouraged.
Kwa hiyo nataka kutuambia
Lakini mimi niwaambie kwamba ndoto haifanikishwi na pesa, ndoto inafanikishwa na passion. Kama una dhamira juu ya ndoto yako ya kutumikia watu, money can never be an obstacle. Yaani uta break through hicho kikwazo cha pesa ili uweze kupata pesa kwa ajili ya kugombania ubunge. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba msiogope kusubutu, msiogope kudea, ingieni kwenye kinyang'anyiro, wa dream big, waseme tunaweza.
Waseme tutafanya, waseme haijalishi na pesa sina pesa, nitagombania ubunge, nitafanya kampeni. Na lengo kama nilivyosema, lengo likiwa ni utumishi, lengo likiwa ni kuja kusaidia nchi, lengo likiwa ni kuja kutransform attitude, na lengo hilo likawa ni kubwa kuliko maisha yake, huyu mtu hataweza kuwa na kikwazo cha kumzuia kuwa mbunge. Kwa hiyo ni until, wanasema wazungu wanasema, yani until your dream is bigger than your life, then you cannot succeed on that dream. Yani mpaka ndoto yako itakapokuwa kubwa kuliko maisha yako, basi hiyo ndoto huwezi kufanikiwa.
Mheshimiwa Lema, Watanzania wengi wanaokutazama sasa hivi wangependa kujua ulianzaje siasa, ilikuwaje?
Labda niseme kabisa kwamba nilikuwa naipenda sana siasa na nikasema nitagombania nafasi ya siasa. Na kaka zangu ama ndugu zangu huko nyuma walikuwa mashabiki sana wa Lyatonga, Agosti Lyatonga Mrema, na mimi nilianzia TLP. Na kwa kweli nilikuwa napenda sana Mrema, ni confess. Na hata kuna mimi Lyatonga nimeanza kumjua nikiwa mdogo sana. Nilikuwa natumwa na baadhi ya brother zangu kwake wapi, nilikuwa natumwa. Kwa nikaanza kupenda siasa from that angle. So aliyeniingiza kabisa kwenye siasa ni speech ya Martin Luther, I Have the Dream.
Lakini alishakufa siku nyingi, kwa hiyo ulisikiliza.
Ya, alishakufa, lakini nilivyosikiliza speech ya Martin Luther, I Have the Dream, na nilipewa hiyo speech na kijana mmoja nafikiri yuko jiji Mwanza na ni CCM huyu, anaitwa Jose. Alinipa speech kwenye tape ya I Have the Dream na nikawa nasikiliza usiku na mchana, usiku na mchana, na mimi nikasema na mimi siku moja nataka niwe kama MLK. Kwa baadaye nikaanza kuwa na attitude ya kusoma sana vitabu, kwa sababu Martin Luther kusoma Martin Luther akawa ana insist sana kwamba if you wanna be a better activist you must be a better reader. Kwa nikasoma sana, nikajikuta nimesoma vitabu. Kwa kweli nimesoma vitabu vya maactivist wengi sana. Mimi ni msomaji sana wa vitabu. Na nafikiri naweza nikawa na vitabu vya maactivist vingi sana. Kwa library yangu na vitabu zaidi ya 400 pengine. Kwa nasoma sana vitabu. Lakini wakati naingia kwenye siasa nilikuwa nafanya biashara zangu za kawaida. Nafanya biashara, naenda nje, mawe kidogo, supermarket, daladala. Sikuwa nimechoka, lakini katikati ya safari hali haikuwa nzuri, lakini niliamua nikasema die or live, ninakwenda ku overcome ndoto yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia mahali popote, nikiingia kanisani nikaona sadaka naomba. Nilikuwa naendesha usiku daladala na mke wangu, mimi naendesha, mke wangu anakaa pale. Kwa mke wangu yeye, mimi nimeshusha kofia kidogo. Kuna je, nikifika mahali wakati nagombania kwa TLP na paki gari pale, jamani mimi mbunge wenu, toeni basi hata 500 500, wanatoa 500 500 ama elfu elfu moja moja, wananichangia. Kesho yake natangaza mkutano, nafanya mkutano. Wakati mwingine sokoni, toa ndugu, toa ndugu, hivyo hivyo. Nikasema kwamba ndio nikasema if what you dream is bigger than your life, huwezi kuona aibu kuomba, huwezi kuona aibu kuwa humble. Kwa hiyo sikuona aibu kuomba, sikuona aibu kuwa humble, na ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini ilivyo siku ya kwanza nasema nataka kugombania ubunge. Kanisa nilokuwa nasali, mchungaji wangu aliniambia I cannot, kwamba we peanuts nani atakupa ubunge? Sababu nilikuwa Arusha mjini kipindi hiyo, mimi mwenyewe sina kitambi, sina ndevu, chali mdogo mdogo, watu wakaona siwezi kuwa mbunge kabisa.
Kwa hiyo wakati zile ubunge ilikuwa ni mtu.
Nilikuwa kitambi fulani, na nilikuwa nagombania ubunge na Felix, na Felix ni tycoon, kwa ni mtu anamiliki shamba la maua zaidi ya eka 3,000, ni mtu tajiri, lakini nikasema mimi namvaa. Kwa hiyo mchungaji alini discourage, mama yangu, baba yangu alini discourage. Baba yangu akaniambia, nao Mungu amekubariki, umeanza kwenda vizuri, umeoa una hata mwaka mmoja, sasa unataka kuingia kwenye mambo ya siasa, sisi hatumo. Lakini namshukuru sana mke wangu. Mke wangu alinionyesha kitabu kimeandikwa You Can If You Think You Can. Akanyosha hivi. Nikamwambia mke wangu anataka kugombania ubunge. Akaniambia you can if you think you can. Sasa baadaye nilivyoenda kuchukua fomu wakaninyima. Nikamwambia wale TLP baba kanituma, nikaenda nao mpaka nyumbani kwangu. Wamekaa sebleni, nikamwambia bwana sio baba, ni mimi mwenyewe. Najaribu nataka ningepata muda mrefu ningeweza naandaa kitabu kwa ajili ya kuencourage watu kabla ya 2015 kwamba haikuwa rahisi, lakini sio jambo rahisi ndio ambalo actually ufanye jambo kwa sababu kitu ni chepesi, unafanya jambo kwa sababu kitu ni kigumu. Na you don't become a hero kwa sababu unafanya vitu vinavyowezekana, unakuwa hero kwa kufanya vitu ambavyo ni impossible. Kwa hiyo ukiwa na attitude ambayo ni positive, ukawa na ndoto yako unataka uifanikiwe, namba moja, usisikilize watu negative wanasema nini. Namba mbili, move forward. If you fail, you better fail forward. Yani kama sasa utaanguka, bora uangukie uso kuliko uangukie kisogo.
Lakini baada ya kuvuliwa ubunge, kashfa nyingi sana ikatembea. Nimeuza ubunge, Lema huyu nini nini, tapeli nini nini nini, lakini nikapasivia. Nikasema as long as huu ni uongo, mimi nitapita. Leo mimi ni mbunge, nimevuliwa ubunge, nikaendelea kupasivia. Nikasema no, ubunge is not, yani ubunge sio cause naoipigania. Mimi nataka kutransform nchi, nataka kuleta atmosphere ya justice katika nchi yangu. So aluta continue. Nimefanya siasa baada ya kuvuliwa ubunge barabarani huko, nimerudishwa bungeni. Sasa nafanya double dose, napiga bungeni, napiga mtaani. Niwaambie tu marafiki zangu, ndugu zangu, wazee, wakina mama, wakina dada, mamodo kama nyie, don't give up. Don't give up. Kila mtu anaweza kuwa kiongozi bora, na quality ya kwanza ya kiongozi kuwa bora ni upendo na kujua dignity. Hivi vingine ni additional.
Mheshimiwa, ulifunguliwa kesi, kesi hii umeshinda. Uko tayari kuwasamehe waliokufungulia kesi, waliokushtaki?
Unamsamehe mtu aliyekuomba msamaha, lakini vile vile sina kinyongo nao kabisa. Sina kinyongo nao kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu wangu unayemwomba amekuwa bigger than their God. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba sina kinyongo nao, sina ila nao, ni wapiga kura wangu, na kama wana shida ya maji, ya barabara, walete kero, nitawasaidia. Lakini sina kinyongo nao, wajue tu kwamba sina kinyongo nao, nawapenda. Kwa sababu huyu mwenye busara kwa kumpenda anayekupenda, unakuwa mwenye busara kwa kumpenda aliyekuuzi.
Mheshimiwa, mikakati baada ya kurudi bungeni, miaka miwili imebaki kufika 2015 ambapo ni mikakati yako ulikuwa nayo lakini haukutimiza kwa sababu miaka miwili ulikuwa nje. Sasa miaka miwili imebaki, kuna mikakati gani katika kuleta maendeleo katika jimbo lako la Arusha mjini?
Kwanza, as I said before kwamba ni commitment, commitment, commitment. Yani nitakuwa mbunge mfano katika taifa hili. Trust me. Siombi kura, tayari mimi ni mbunge. Nitakuwa mbunge wa mfano katika taifa hili. Kila nilichokiahidi, especially hospitali ya mama na mtoto, nitajenga. Kama kuimba nitaimba, kama kucheza box nitacheza box. Lakini hakuna obstacle kwenye kuachieve ndoto yangu. Haitakuwepo obstacle. Die or live. Vijana watajifunza kwangu, ndugu zangu watajifunza kwangu, chama kitajifunza kwangu kwamba you can if you think you can. So what I need only ni solidarity. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba familia inaelewa, mke wangu anaelewa sana, mke wangu anaelewa na ana share vision yangu na ana support vision yangu, ananiombea sana. Kwa hiyo na yeye ana feel proud kwamba ana mume sio tu sharubaru, ana mume sio sharubaru, mume ambaye anapigania cause, anapigania value ya watu wengine. Kwa hiyo kwake ni sifa. Hata anapokuwa barabarani nafikiri wanawake wenzake wanamheshimu. Nasema ni kwamba nashukuru Mungu kwamba kwa kweli I have a better wife. I have a very good wife. Kwa kweli kama ingekuwa ninaruhusiwa kuoa tena ningemuoa yeye. She's very smart to me.
Hongera sana.
Asante sana.
Drama zinazoendelea bungeni, Mheshimiwa Lema, ili liwe swali letu la mwisho kabla tujaaga watazamaji. Drama zinazoendelea bungeni, inasemekana na inalalamikiwa kwamba wapinzani ndio vinara wa drama hizi. Hili unalizungumziaje?
Actually kinachoendelea bungeni sio drama. Kinachoendelea bungeni ni kazi ya bunge lenye mfumo wa vyama vingi.
Lakini Watanzania wengi au watazamaji, tuseme wananchi, hawajazoea kuona hiki. Kwa hiyo watu wanaona kama vile kuna fujo fulani na yanasemwa sana kwenye vyombo vya habari.
Wananchi walikuwa hawajazoea mambo mengi sana. Wananchi walikuwa hawajazoea simu za mkononi. Sasa hivi wamezizoea, wanaweza wakazitumia hata kwenye Facebook. Wananchi walikuwa hawajui Twitter. Wananchi walikuwa hawajui Facebook. Wananchi walikuwa hawajui tablet kama hii. Wananchi wengine walikuwa hawajui TV. Kwa hiyo wananchi vitu vingine it will take some time to understand. Lakini katika bunge lenye mfumo wa vyama vingi, ile is a normal business. Ni biashara ya kawaida sana kwamba watu wanavyokutana kwenye friction za hoja, yale mambo. Kuna mabunge mengine speaker anapigwa. Kuna mabunge mengine watu wanang'oa kiti wanapigana kwa sababu ya kupigania interest ya nchi. Lakini tuseme tu ni kwamba kiti cha speaker kina matatizo. Kuna upendeleo wa hali ya juu sana. Na Mandela alisema wakati anakwenda jela, alisema binadamu yoyote anapokandamizwa sana au anapoonewa sana, yule anayemkandamiza asifikiri anamfundisha uoga, isipokuwa atambue anamfundisha huyu mtu anayeonewa kutafuta njia mbadala ya kujitetea. Watu wanaona, na mimi mashaka yangu makubwa ni nini? Mashaka yangu ni makubwa ni kwamba Wananchi wangetarajia bunge lingeweza kuwa solution, bunge lingeweza kuwa na hoja za kuwasaidia. Sasa bunge linaposhindwa kuwa solution, maana yake wananchi wanaweza katafuta alternative way, na wakitafuta alternative way, maana yake ni kwamba nchi itatawalika na kutakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba inahitaji hekima yale ya juu sana, busara yale ya juu sana, speaker kutokuwa bias, naibu speaker kutokuwa bias, mambo yaweke hadharani, hoja zishindanishwe kwa hoja, na wananchi wanaona. Wananchi unaosema wanaona, wananchi wanaona. Katika message 100 zilizokuja, message 99 zinapongeza Chadema. Chadema wana courage. Ukiona mbunge anajua familia yake inamtazama, ananyanyuka kwenye kiti, anaanza kumock, ile ni uchungu, kwamba ile ni pain, kwamba jamani, this is too much. Mtu ana express feeling, mtu mzima anajua mke wake anamtazama, shangazi yake anamtazama, wapiga kura anamtazama, ana shout, hakuna, hakuna, hakuna. This is pain. Usifikiri wanapenda, it's pain, it's a humiliation.
Unadhani kuna njia nyingine ambayo labda inaweza ikatumika ya amani ya kuleta ya kutokuwa na zile hizo kelele au fujo wanavyodai kwamba labda madai ni kwamba kuna kelele na kutokuelewana? Kuna amicable way inaweza ikafanyika labda kuhakikisha viongozi wanaelewana kwa maendeleo ya wananchi.
Tukiweza kubadilika namna tunavyotazama vitu, attitude, tutakuwa na wabunge wa upinzani na wabunge wa chama tawala, lakini tukawa na attitude ambayo ni positive. Tukibishana, tutabishana katika mambo ya msingi na ambayo yatakuwa na maana kubwa. Problem ni kwamba attitude kila, yani kuna mtu mwingine anaona akipokea hiyo hoja kwa sababu tu imetoka upinzani, nitampa credit ya mtu fulani. Mimi halmashauri ilishawahi kukataa dustbin na offer dustbin za mji wa Arusha mjini for my own cash. Dustbin 100 zilikuwa zina cost karibu dustbin karibu milioni 25 30. Nasema nitawapa, ninawapa sample ya dustbin, wakikataa dustbin, na Arusha mjini leo ni chafu kwa sababu anayezileta ni Lema. Lakini kama tuna sing together kwamba lengo langu Lema sio kuwa mbunge Arusha mjini mwaka 2015, lakini lengo langu kama mbunge wa Arusha mjini ni kutransform. Hata akija mbunge mwingine anaitwa Ois aweze kwenda na positive attitude ili tuweze kutransform taifa letu. Tatizo ni attitude. Kuna hii kitu ukikisema unakisema katika simple mind, lakini kuna mgogoro mkubwa sana kati ya positive attitude na negative attitude. Na until you conquer this concept, we'll never see the better future of this country.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa hewani naye Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumemsikia mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, tumemhoji mbunge huyu wa Chadema. Basi wiki zinazofuata vipindi viwili mfululizo kama ilivyokuwa kwake, tutapeleka vipindi hivi kwa mbunge wa CCM. Sikwambii atakuwa nani. Endelea kufuatilia kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea Dodoma siku ya leo, eneo hili la St. Gaspar. Mimi Hoistem nikiwa naye Koringo Mwangi, nikuage alamsiki.